Tuwape muda tuje tukague transformer ikifungwa, mnaonaje? Lakini manager ni manager, si ndio? Wa kituo hiki. Kuna tatizo kubwa sana la watu kuiba transformer, uongo kweli? Na hili sio uongo, linaibwa na vijana wengi mliowafundisha ninyi watu wa TANESCO. Hakuwezi kuwa na mwizi wa kuiba transformer asiyejua maana transformer. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo TANESCO mkajikague mara tatu ili muweze kuangalia ni akina nani mliwafundisha ambao wamekuwa wezi na akina nani mmewafundisha ambao hawajaridhika na kile wanachokipata. Lakini hapa wapo askari, tumekusha sema kabla ya wale wanaoiba transformer kupelekwa mahakamani, watakapokamatwa watakunywa mafuta ya transformer yote kama walivyokuwa wakishusha transformer. Na lengo ni kwamba kama mafuta haya yanaua basi awe ni matokeo, lakini lazima wanywe mafuta yale mpaka kiu iwaishe, kwa sababu tumeshagundua huu ni mchezo wa hovyo ambao unafanyika ndani ya mitaa yetu. Kwa hiyo my message, tutakuja kuangalia mimi, mbunge na viongozi wote mara baada ya transformer hii kuwekwa hapa. Lakini kuna mambo madogo madogo mengineyo ambayo ninyi watu wa TANESCO lazima muwe mnakimbia nayo ili kuhakikisha kwamba kazi za wananchi zinakwenda vizuri. Pale kwenye mkutano wa hadhara nataka hizi taarifa zikatolewe kwa wananchi ili wananchi na wao wawe mashahidi wa kila ambacho kitafanyika. Sijajua kama mheshimiwa mbunge una message yoyote kwenye kituo hiki.
Naitwa Mhandisi Ezekiel Simon Mwashola, ndiye meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke. Mkoa wa Temeke kiTANESCO unahudumia wilaya tatu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unahudumia wilaya ya Mbagala ambapo tulipo hapa, unahudumia wilaya ya Yombo, unahudumia wilaya ya Kigamboni. Lakini ningependa tu nitoe taarifa fupi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hali ya upatikanaji wa umeme na mradi wetu unaoendelea hapa hususani Mbagala. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mbagala kumekuwa na changamoto kubwa sana ya umeme, na nikiri kwamba wananchi wa Mbagala wanapata changamoto kubwa sana ya umeme. Lakini sisi kama TANESCO tumefanya jitihada za juu chini ili kuondoa hili tatizo, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mbagala kama Mbagala inapokea umeme kutoka sehemu mbili tofauti. Kwanza tunalishwa na miundombinu ambayo inasafirisha umeme kutoka Kipawa mpaka hapa Mbagala na kutoka hapa Mbagala kwenda Dege Kigamboni. Lakini vile vile tunapokea umeme ambao unasafirishwa na njia ya usafirishaji ya msongo wa 33 kV ambao inatoka kituo cha Ilala kuleta hapa Mbagala. Lakini mheshimiwa, kituo tulichopo hapa cha kupoza umeme, niseme tu kwamba matumizi mengi yanayotoka hapa yanakwenda Mkuranga, Pwani, kwenye viwanda. Hapa kuna almost megawati 43 na 4 ambazo zinapatikana hapa, lakini zinazotumiwa na wananchi wa Mbagala ni kama megawati 3, na zinazotumiwa kwa wingi ni zile ambazo zinatoka kituo cha kupoza umeme cha Ilala. Lakini wananchi wa Mbagala wamekuwa wakipata changamoto kubwa ya umeme, si kwa ajili tu ya mapungufu ya umeme, bali ni kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni laini ambayo inasafirisha umeme kutoka Kipawa mpaka kufika hapa, kimsingi imezidiwa. Cha pili, kituo tulichopo cha kupoza umeme kimezidiwa. Tukawa tunasema sasa hata Mwalimu Nyerere akiingia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananchi wa Mbagala bado wataendelea kupata shida kama sisi hizi changamoto tutakuwa hatujazitatua. Lakini serikali kupitia TANESCO sasa imekuja na utatuzi wa hizi changamoto mbili. Utatuzi wa kwanza kabisa ambao utafanya Mbagala ikae vizuri ni hapa kituo tulichopo, ni pamoja na upanuzi wa kituo hiki. Hiki kituo kina transformer ya 50 MVA, lakini serikali kupitia TANESCO inaongeza hapa transformer moja ambayo ina ukubwa wa MVA 120. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkandarasi upo kazini na kwa sasa hivi anasubiri transformer tu isafirishwe kutoka India. Hii transformer ina uwezo wa 120 MVA ambayo itakava mahitaji yote ya watu wa Mbagala. Kwa sasa kulikuwa kuna changamoto kubwa ya mradi huu, ilikuwa ni changamoto ya malipo ambayo kule mkandarasi aliahidi kwamba Ili aweze kupakiza ile transformer anahitaji alipwe kwanza bilioni 3. Tulipambana kama TANESCO, lakini tukaona ni jukumu letu sisi TANESCO kuweza kulipa hiyo bilioni 3 ili hiyo transformer iweze kupakizwa, lakini jukumu la mradi huu financial ni serikali. Sasa tukawa tumemlipa mkandarasi 1.4 bilioni tarehe 19 Januari 2024, na this wiki tukaplani tena kumlipa, amini Machi 4 tukaplani kumlipa tena bilioni 1 ili aweze kupandisha hiyo transformer na kuja hapa kituo cha Mbagala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakapomaliza kulipa hii hela bilioni 1, hiyo transformer tunategemea kufika hapa Aprili. Na hii transformer ikifika hapa, maandalizi yote hapo site yameshafanyika, ni kitendo cha kuiweka hiyo transformer na wananchi wale kuweza kupata umeme. Kwa upande wa ile line ambayo imezidiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna line nyingine ambayo sasa inajengwa ya kutoka Ilala ambayo inakuja mpaka substation ya Kurasini. Ile line itasaidia sasa kwamba tutakapotoka pale Kurasini tutasafirisha umeme kwenda Mbagala. Kwa hiyo sisi kutokea Kipawa kuja Mbagala hapa kwenda Kigamboni, hatutatumia hii line tena kuipeleka Kigamboni. Kwa hiyo hii line tutakuwa tumepunguzia mzigo. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo yote, na tunategemea huu ujenzi wa line ya kutoka Ilala kuja hapa Kurasini iwe imekamilika mwezi huu wa pili au mwezi wa Machi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna imani kabisa kubwa kwamba Machi tutafanya kitu kikubwa na wananchi wa Mbagala watapata unafuu kutokana na hii changamoto ya umeme. Ninaomba kuwakilisha.